Kwani mnavuta za mapedi wa gani yao? Juu naona mnaelewa historia ya samaki na mimi sielewi. So Makena alienda kudoze kwa Michelle na akaamua atalala kwa kiti. Michelle alikuwa bedroom na mtu wake Odero. Haya, Odero kumbe alikuwa amemezea Makena mate, ama ni Makena alikuwa amemezea Odero mate. Sijaelewa hapo. Makena akapikia Odero samaki, juu yeye ni Mjaluo ndo ibe roho yake. Odero akakula hiyo samaki aka fall in love. Haya, hapo nimeladi hapo. Unajua syllabus by the way mnakimbisha na mimi hata sijaelewa story ya Delilah na Samson na Lwanda Magere bado. Venye sijui Delilah alinyoa Lwanda Magere, Samson akaishiwa na nguvu, sijui Lwanda Magere alikuwa anataka kuiba shamba ya wakali. Sijaielewa hiyo. Sasa wewe Odero kututesea dema hapa mpaka atupatie episodes zetu, you have to pay for that. Udem hajatupa episodes za story for long because of what? Odero na Makena. Anyway, Makena, hiyo samaki nikiwa ulipika tamu sana. Kuja pia mimi nipikie leo, tunanunua samaki.
Waendelea kudhani ati oh, unaacha tunguo tu makeup tu nini kwa nyumba ya chali yangu, tuna mark territory. Acha nikwambie msichana, ndazivaa ndazivoishio, ndazivaa zote na natembea nazo kwa barabara. Unione nazo uniambie, "Hey, hizi ni manguo zangu, mbona umevaa manguo zangu?" Utaniambia ziko zinafanya nini kwa nyumba ya chali yangu, na nitakutandika hapo kwa barabara na nikutoa hata hizo zenye umevaa. Chunga sana, endelea tu kumark territory, utapatana na wabaya, utapatana na wabaya.
It's never about men. Uh-uh. It's not all about men. Mm? It's about Rodney Odero. It's about Rodney Odero. Hmm? We are now on Rodney Odero that it's never about men. You see why you have been warned over and over again. Don't listen to people's advice online. You do not know where they're coming from, or you don't know their point of talking. They're talking from which angle. You don't know. Hmm? Kazi yenyu ni kufuata advice za watu blindly huku online, and you don't understand where they're coming from or where they're headed to. Hmm? You see where they're coming from? It's about Rodney Odero. It's where they're coming from. Hmm? Hawa ni watu wa Rodney Odero ndo wanawapea advice, and they are talking from a point of Rodney Odero, and you are listening to those advice. Wacheni kufuata watu blindly, wacheni kusikiza watu blindly. If it's for entertainment, tick, but for advice, role models, hmm? Nyinyi shauri yenu.
Anyway, nilikuwa nasema nini? Tukasema acha tutextiane. Tumtext, "Do you love me? Do you love me?" Haya, si msupa akasema hivyo, "Do you love me?" Nigga akamwambia, "Yes, I still love you." Ah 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 ah. Alimwambia, "Unadhani ka singekuwa nakupenda ningekuwa hapa?" Aliambia hivyo. Mi nikauliza yangu the next boy, nilikuwa nasema tuuliza the same time, ika like suspicious. Msichana akauliza yake, "Do you love me?" Oh, mimi sasa mimi ndo msichana nikauliza, "Do you love me?" Bego, my cheating man. My cheating man, I was the main chick off. Aliandika like 7 8 messages. "Oh mama, I love you so much. Is that a, like is it mashida? I'm so sorry. I'll never hurt you." Nini nini nini. Like a lot of nonsense. A lot of nonsense. A lot of nonsense. Tulikuwa tunafanya, tulikuwa wajinga. We did that, we did that, we did that. Sitajifanya, tulifanya. Tulimwandikia, mbona hawaambii hiyo? Mbona hawaambii hiyo? Mbona hawaambii hivyo? Sipendi vile anasema mastori nusu nusu, si hawaambii ukweli yote. Mimi nawaambia hata na maibu zangu za nilifanya, si waambie. Si hawaambii. Tulisema tulikuwa wajinga isa. Yeye ndo alianzisha hiyo chai ya ujinga, like out of nowhere, out of nowhere. This girl, we have been talking me like unajua ile sielewi. I just wish your time yote angekuwa mean to me. Like nilikuwa mtoto and this nigga was my first love. So like niliuliza na nilisikia vizuri vile nilijibu better than her. Hata kama nilikuwa najifanya, "Oh babe, tuache naye," nilisikia vizuri vile nilijibu better than her. Sitajifanya, nilisikia vizuri. Nadhani mimi naweza tambua. Ndio nashangaa issue yake ni vest ama side chick. By the way, hiyo video ilianza akisema venye nilivaa nguo yake. By the way, angesema tu hivyo, ningestitch niseme, "Eh, walai manze nilivaa. Nilivaa, tulikuwa makoif, nilivaa," na tucheke ishe. Yeye lazima angesema alikuwa main chick, main chick. No, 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 no. Don't embarrass me like that in the internet. No. Shida ni crop top ya matakataka hapa vest. Comments zangu and they're confirming what I'm saying. Watu wa hiyo apartment are in my comments and they're confirming what I'm saying. Bro, let me tell you, this girl alijileta. Tulikuwa tumeshinda the whole day tukikata hiyo squad yetu venye tulikuwa. So sote tulizima kwa besti wa mans, unaona? Sote, even the mans alikuwa amezima huko. So tukiamka akasema wacha ende akabuy supper apeleke kwa nyumba. He? Kurudi na kuja kuniambia ati ex wangu ako huko. Niko like, What do you mean ex wako ako huko? Ametokelezea wapi? Amefanya nini akafika huko? Akaniambia, oh, amejileta, sijui ametoka wapi tu mama, lakini mimi nitamwambia ende. Kufika kwa nyumba, ala, napata kumbe mama alibuyia baby boy ma KFC. Eish, period. Ala, nyinyi ndio mnajua sasa. Mimi siwezi. Bedeka kwa kama spoiler kwa boys. Hiyo machakula zake tulikuwa tunakula kukula. Ati nini? Nimeshtuka. Si alikuwa nimezipata hapo kwa meza. Mimi nashangaa, ala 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 ala. Rada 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 imta. So tukienda kwa nyumba kila mtu alitufuata. Juu alijua mimi nakwanga kichwa mbaya, cause mimi niko naona, oh my God, this cannot be happening. What do you mean your ex is here? Mimi sikuwa najua bado walikuwa na date, like alikuwa side or some shit. Mimi naenda kuuliza rada rada imta. So ako kwa nyumba, ako sitting room. Nimeblokiwa hapo kwa mlango. Naambia ukijana, wallahi billahi, funga kufumbua asinuani asara msichana nisipate kwa hii nyumba. Ananiambia, oh mama, hata ni besti wake alianza kunibembeleza. Juu mimi nilikuwa na slap mse. Mimi by the way mimi upige huyo mwana nilikuwa nampiga. Nilikuwa nampiga. Watu wa Rongai kana test. I used to beat this man. Bro. Oh, besti yake ananiambia, zi, unajua udem anaishi umo. So manzi hakuna mali udem anaweza enda leo, unaona bana. So like haitaweza, lakini walai mankena, walai usianze kwa hivyo. So mi nashanga anasema ati nilisema sijui nani alikuwa Tanzania, sina kwa kuenda. What do you mean sina kwa kuenda? My place with this nigga's place was walking distance. Walking distance, walking. Stepping distance. So what do you mean sina kwa kuenda? Nilikuwa na nyumba. Si kwa homeless. Unajua hiyo magedha udem alikuwa homeless. So hakuna mali yenyewe angeenda. So nadhani juu yeye alikuwa homeless, kila mtu alikuwa homeless hii dunia. No? Mi nilikuwa na keja. Nilikuwa na keja. And I really hate the fact that I don't have those chats. Like I really like nakwambia nilikuwa nimekasirika natetemeka. Unajua niko na shida ya sukari. Unajua niko na shida ya sukari for real. Niko na shida ya sukari. So nilikuwa nimeka sukari kando yangu nilambe lambe juu nilikuwa nasikia huyu msichana ananikasirisha. Nilimtandika. Nilimtandika. Makofi, makofi. Hatukuchapana na udem. Like it was a whole ass crowd. Ilikuwa it was a whole ass crowd there. Sijui hata tulikuja kuagriaje, ikasemekana sawa tu basi acha alale. Si mimi na mzee tuko na bedroom. Msichana beshte yake alikuwa amelala, beshte ya mans alikuwa amelala kwa mattress sitting room. So yeye aliachwa hapo akikaa akilia. She was left on the chair just sasa tuko bedroom. Tuna kiss kiss nini, unasikia tu mtu akilia huko unashangaa ai. Ai ai, surely surely. But mimi nilikuwa nimejam honestly. Nilikuwa nimejam juu nashangaa sasa. Juu nashangaa sasa huyu sasa surely analialia nini hapa na mimi nataka kusikia utamu. Ni kweli tulikuwa tunashikana tu susu, kwani nakosa kushika chali yangu? Sasa alikuwa chali yangu. Ni vizuri hata ulisikia in between your tears. Ni vizuri ulisikia. And Michelle, you yourself, you told me you had come to talk to him, muongee vizuri, hauko unajua nitakuwa like ulikuwa unadanganywa that najiforce. Like analia machozi, mimi nataka kulia utamu. Una tofauti hapo katikati. Me, I just want to know which main chick will sleep in the same house sitting room ati nigga akiwa na side. Like, is that even possible? Is that even possible? Mi sikumwibia boyfriend, nilijua na exist hiyo day. Hiyo day alikuja. She's not the ex I knew. I knew the nigga had another ex. Like I knew the ex who he was dating that 2022. Huyu msichana kama alidate 2 months 2021 akaachwa, akabaki kwa relationship peke yake ama akadinywa, alikuwa anaitwa kudinywa once in a while or something. So nadhani bado ako kwa relationship, unaona? But me, the girl I knew was in a relationship with him 2022. Juu mimi naanza kudate msee 2022 ikiisha. So huyo mimi nilikuwa namjua. Mimi sikuwa najua huyo mwenye, sikuwa najua huyo mwenye anakuja hapa kujichapia hapa TikTok. Bro, like wasichana, we are losing the plot. We can't be here fighting over a man. Mwanaume, hey, kama uko naumwa, mbona bado unamuongelelea? Like, why are you still talking about him, if I may ask to? If I may ask. Na ulijua tu lazima ukirusha mdomo lazima unajua tu mimi singeshindwa kuongea. Like, and you were so nice to me, so mbona ulikuwa unajifanya? Yeah, she's losing it. She's losing it. Grudges gani? Mbona yeye inaonyesha kwa hiyo grudge? Mbona alikuwa ananibembeleza hapo na nilambalamba matako udem? Kwani alikuwa anataka kunikula? Ama alikuwa anataka kunijua ndo aone what the man loves about me that he doesn't love about her ama rada? Like, that was a cheating man. Nashindanga nilikuwa nakuja nawaambia when the guy played me and like there's no time. There's no time nishakuja nijifanye ati oh manze, nilikuwa nakuja nawaambia ukweli yote.
So sijui mbona anaona like anasema alikuwa anasema hizo vitu zote, naona ni kama like genuinely imagine udem tulikuwa friends. Okay, hatukuwa friends but tulikuwa tunabonga na udem. Lakini imagine nilikuwa nampatia ma advice za kupeleka hiyo TikTok yake. Like so like juu anaona amenishinda followers sasa, anaona ati venye anaweza ongea ni nyamaze. Kwani we ni nani? Au 250K nifanye nini? Nianze kujifinga na mkono yote niseme oh my God, nasikia vibaya Michelle ako na 250K followers. Why will I still be thinking about you all these years later? With the fact that unafikiria unaumwa na mimi. Kuna kitu inakuuma, hebu jikune kune. Jikune kune tu. Weshe, I don't know what's bothering me with me, but kuweka hiyo beef ati beef hata iko. Mbona ingekuwa beef, mi ninge amini yenyewe ni beef kama angekuwa anajifanya ni beshte yangu, kama angekuwa ananikomentia babe, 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 oh my God babe unakaa poa, oh my God babe wewe ni mrembo, oh my God tulikuwa tunafaa kufanyiwa hivi, ama ile time yenye nilirudiana na umse baby, hata venye nilipoteza meno ali.
Know what she said, but this what I hear in my head.
Hotter than the rest.